Tasnia ya habari nchini Tanzania na barani Afrika inazidi kukua kwa kasi, huku majukwaa ya kidijitali yakichukua mkondo mpya wa utengenezaji wa ajira na fursa kwa vijana. Swali muhimu linaloibuka hapa, je, Gen Z, wanahabari vijana wako tayari kuendana na mabadiliko ya kasi na vipi wanavyoweza kuziendea fursa hizi, na je, wamejiandaa vya kutosha?
Wanatakiwa kuendana na kasi. Kwa hiyo vyuo kama hivi walimu wanatakiwa kuhakikisha wanawaandaa vijana wanavyoingia katika newsroom wawe wako tayari. Sisi ambao tumetangulia tunatakiwa kushare experiences zetu na hawa vijana ambao wanaingia katika newsroom. Lakini dunia inakwenda kwa kasi sana. Kuna AI imeingia sasa hivi. Unajua watu wangapi wameenda kusoma AI? Kuna effort kiasi gani zinafanyika kuhakikisha kwamba journalist wanaenda kujifunza AI kwa ajili ya manufaa ya uandishi wa habari. So dunia inakwenda kwa kasi sana. Matumaini yangu ni kwamba vyuo vyetu na walimu wetu watajaribu kwenda sambamba na kinachokwenda.
Wengi hawajui kwa nini wako mtandaoni. Kwa wengi wanaenda kuperuzi. Hawaja figure it out. Nataka kama kuwa content creator, content creator wa aina gani? Kama nataka kuwa journalist, nataka kuwa journalist wa aina gani? Kama nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa mfanyabiashara wa aina gani? So I think that's the biggest challenge. Lakini wengine hawajui rights zao kwamba nikiwa social media, hata kama ni content creator, they think wako na right ya kutumia picha ya mtu yoyote, video ya mtu yoyote bila kuomba, bila kuuliza na vitu kama hivyo. Lakini wengine hawana niche, hawako strategic mtandaoni. Kwa hiyo anaona kwamba nitaweka kitu chochote, naangalia tu trend. Saizi nani nini na trend sasampa, nitatengeneza content kuhusu sasampa. It's very good to go with trends, but make sure kwamba ile trend inaendana, ina resonate na aina yako ya maudhui ambayo unafanya mtandaoni. So mara nyingi wanapenda kwa show, if you don't know why you are online, take your time, jifunze, angalia kitu gani uko na interest nacho, invest time, jifunze, soma kuhusu hicho kitu, then start, because kuna opportunity nyingi. Sometimes you can be a journalist hata ufanyi news, but umeamua kuwa consultant, kutrain watu kwamba journalism ina hiki. If unataka kuwa mtangazaji mzuri, unataka kufanya interview nzuri kwenye media, kuna changamoto 1 2 3 na vitu kama hivyo. So I think hizo ni baadhi ya challenge ambazo naziona kwa sasa.
Ushauri wangu kwa vijana, wasikimbie teknolojia. Teknolojia imefika hapa na lazima waishi nayo. Kikubwa wafanye matumizi mazuri ya hii teknolojia, kwanza kwa ajili ya kupata taarifa sahihi au kupeleka taarifa sahihi kwa jamii, lakini kingine waweze kutumia teknolojia hiyo pia katika kutengeneza ajira binafsi. Sasa hivi tuna vitu vingi kwenye YouTube channels, sekta yetu ya habari imekuwa sana. Sasa hivi kijana kama wewe unaweza kuanzisha online TV yako na ikawa inatumika kwa ajili ya kama chombo cha habari na kitakuzalishia, kwa sababu kuna watu wanalipwa. Lakini ni muhimu sana kuzingatia ile misingi. Kama chombo chako cha habari cha online umekiweka, zingatia ile misingi ya kitaaluma katika masuala ya habari. Sources wako wengi, taarifa nchi na habari na taarifa nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia katika kuhabarisha umma, lakini mwisho wa siku ukawa unajipatia kipato chako.
Ni kitu ambacho naweza kuwashauri wasichana kwa wavulana pia wanaotaka kufanikiwa kwenye media na kitu chochote wanachotaka kufanya. Kikubwa ni mindset. Moja ya setback kubwa kwenye kile chochote unachotaka kukifanya ni mindset yako. Ukiwa na limited mentality hauwezi kufanikiwa, lakini ukiwa na open mind ya kuona opportunities, ya kupokea criticism na kuweza kuboresha kile kitu na kujifanyia analysis mwenyewe, unaweza kufanikiwa kwenye chochote unachofanya. Lakini pia hapa hapo kwenye mentality, naamini watu wengi sisi tunajiwekea setback wenyewe vichwani. Unaona, ukiwa darasani unataka kujibu swali, mwalimu anauliza swali, unajifikiria ninyooshe kidole nijibu hivi, nikikosea watanionaje? Umeona? So vitu kama hivyo vinawarudisha nyuma watu wengi. As much as vinaweza vikaonekana vidogo, but trust me, hiyo ndi changamoto kubwa sana ambayo watu wengi tunayo. Kwa hiyo tuondoke huko, tujitahidi kukabiliana na hizo changamoto za kujirudisha nyuma, tu focus, tujijengee kujiamini. Kujijengea kujiamini kunajengwa na kufanya vitu mara kwa mara. Hata ukikosea usiache, amka, anza tena, kesho utafanya bora zaidi.
Mabadiliko yanampelekea kwamba anakuwa na ile akili kwamba hata nikipewa kazi kuna mtu atanisaidia kufanya. Yaani inampunguzia ule uthubutu wa kuingia kwa undani zaidi wa kutafuta kazi yake ambayo amepewa na mwalimu.
Matumizi ya AI kwa upande wangu mimi yanalemaza uthubutu wa kuweza kufikiria kwa upana kwa akili yangu mwenyewe, kwa sababu ninapotumia AI kama mimi mwenyewe Inanirahisishia kupeleka ile kazi kwa muda, labda kwa lecturer, lakini mara nyingi tukitumia AI waga hatupitii, hatufanyi edit. Tunajua kwamba AI haiwezi kutudanganya sisi, kwa tunaamini kwamba matumizi ya AI yako sahihi kuliko nini uelewa wetu sisi. Pia faida ya AI inafanya mambo kuwa mepesi. Kwa mfano ufumbuzi wa vitu, kuna kitu unakuwa hauna idea nacho, lakini kupitia AI unapata idea kubwa zaidi.
Ni dhahiri kwamba mabadiliko ya teknolojia yanaonekana kila pahala, sekta ya habari ikiendelea kuathirika zaidi na mabadiliko hayo. Ni wakati mzuri zaidi kwa watunga sera kuweza kuangalia ni kwa namna gani marejeleo ya sera yanaweza kuathiri na kuendeleza sekta ya habari barani Afrika. Nyamguma Mahmud, Dost Media.